Haya bwana, jumla ya wachezaji 8 kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans, mabingwa wa kihistoria, wamewekwa kando kwa sababu mbalimbali ambazo zimeweza kuweza kutajwa. Nyingine zinaweza zikakushtusha na pengine huenda kuna maamuzi Yanga wamepanga kuweza kuyafanya juu ya hiki ambacho kimeweza kuweza kutokea. Jumla ya wachezaji 8 ambao wamewekwa kando, au naweza kusema kwamba hawa wachezaji bwana, taarifa zao zina shangaza kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Nitakufahamisha hapa kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na nimekutana nayo hii kwa jinsi ambavyo pia imekuwa gumzo na watu wanavyozungumza, wakiwemo wachambuzi wa masuala ya soka hapa nyumbani, kwa maana wataalamu wa masuala ya mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Wamelivalia njuga sana swala hili la wachezaji hao 8. Ni idadi kubwa sana ya wachezaji ukitazama na ukiangalia pia kile ambacho Yanga wamekuwa kikisema kwamba malengo yao. Sasa malengo kidogo yanakuwa ngumu sana kuweza kutimiza kwa staili hii ama kwa mwenendo huu ambao baadhi ya hawa wachezaji wameonyesha. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako pia. Lengo linakuwa ni moja, wengi tunakuwa tunafahamu sasa kwamba kipi ambacho kinaendelea, lipi limechukua nafasi hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Na mimi bwana niko tayari kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kipi ambacho kimechukua nafasi ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Na ukipita pita huko kwenye mitandao ya kijamii utakutana na picha ambayo imechukua wachezaji wako 8 wale, idadi ya wachezaji 8 ni wachezaji wa kikosi cha Yanga wamewekwa kwa pamoja, halafu zimeainishwa sababu mbalimbali za wachezaji hao kuweza kuonekana wakiwa wameainishwa hapo. Na pia imekuwa ni changamoto sasa kwa upande wa Yanga na kuweza kutimiza malengo yao au kwenye kuelekea kwenye malengo kwa msimu huu wa 2021, kama ambavyo wamekuwa wakisema kwamba ubingwa wa ligi kuu lazima waweze kuweza kuchukua. Bwana, kuna wachezaji idadi yao ni wachezaji 8 ambao wameonekana kuwekwa kando kwa sababu mbalimbali ambazo zimeweza kuweza kutajwa, na klabu ya soka ya Yanga imeweza kuweza kueleza. Wacha nianze na wachezaji ambao wametajwa kuhusiana na utovu wa nidhamu ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Utovu wa nidhamu ni pamoja na Metacha Boniface Mnata ambaye kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba ameonyesha utovu wa nidhamu katika kikosi hicho. Inasemekana kwamba alitaka kupigana na golikipa mwenzake, namzungumzia Faruk Shikalo, hivyo na yeye amewekwa kando. Na yeye manake ni kwamba huenda kama kuna maamuzi yatafanyika basi yataamuliwa dhidi yake. Namzungumzia Metacha Boniface Mnata ambaye ameonyesha utovu wa nidhamu. Mwingine ambaye pia amekumbana na sekeseke la utovu wa nidhamu ni Michael Sarpong. Michael Sarpong kwa mujibu wa taarifa zinavyoeleza ni kwamba ameonyesha utovu wa nidhamu mara baada ya kutoa majibu ya hovyo au kumjibu hovyo moja kati ya kiongozi ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Michael Sarpong, shutuma zake ama tuhuma zake ni kuhusiana na majibu ya hovyo ambayo aliweza kuweza kuyatoa kwa moja kati ya viongozi ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Hivyo huu ni utovu pia wa nidhamu. Hiki kimemweka kando pia kidogo na kikosi hicho. Sasa ndo hizi sababu ambazo zinazungumzwa kwamba wakati mwingine usishangae umuone mchezaji kwenye kikosi ukaanza kujiuliza mbona hatumuoni. Mfano Metacha Mnata kwenye mchezo uliopita hata kwenye wachezaji wa akiba hakuwekwa. Kwa hiyo umefahamu sababu ni nini ambayo imemfanya Yeye kutokujumuishwa katika kikosi. Vile vile mchezaji kama Michael Sarpong, utovu wa nidhamu. Pia Lamine Moro, nafikiri taarifa zake tumeshazizungumza sana za utovu pia wa nidhamu, na yeye aliitwa na huyu ni nahodha. Sasa pia nahodha anapoonyesha utovu wa nidhamu kuna changamoto pia kubwa. Sasa wale unaoongoza wajifunze wapi? Kwa sababu nahodha ni kiongozi wa wachezaji katika timu, licha ya kwamba kuna kocha, kuna watu wengine kwenye benchi la ufundi, ila ndio maana pia kuna nahodha. Huyu anasaidia kuweza kuwaguide wenzake na kuwaelekeza wenzake. Sasa anapokuwa na utovu wa nidhamu yenyewe inakuwa ni changamoto. Hao ni watatu kwenye swala la utovu wa nidhamu. Mpaka sasa bado haijajulikana kwamba ni hatua zipi ambazo uongozi wa Yanga wameweza kuweza kuzichukua dhidi ya wachezaji hawa. Je, ni faini wanawalipisha au ni kipi? Tuendelea kuweza kufuatilia alafu kujuza kipi ambacho kimefikiwa kuhusiana na nyota hao. Sasa wengine ni majeruhi. Tukianza na mtu kama Saido Ntibazonkiza, taarifa zake na yeye zinatajwa kwamba amerudi tena kwenye majeruhi, hivyo huenda kwenye baadhi ya michezo akakosekana kwa sababu ya majeruhi ambayo yanamsumbua. Vivyo hivyo Abdallah Shaibu Ninja, pia taarifa zake zinaelezwa kwamba yeye ni majeruhi na bado haijajulikana kwamba lini atarejea katika kikosi hicho, licha ya kwamba anaendelea sasa hivi na uangalizi chini ya madaktari. Carlinhos pia vivyo hivyo pamoja na Yasini Mustafa, hawa pia wameendelea kuweza kukosekana katika kikosi cha Yanga. Na fahamu Yanga wanaelekea pia kumaliza michezo yao ya ligi kuu. Kwa hiyo hapa hizi alama zile za mwisho mwisho sasa na majeruhi kidogo inakuwa ni changamoto sana kwa upande wao. Na mchezaji wa mwisho ni Haruna Kidhimana Fadhili Niyonzima. Niyonzima kwa mujibu wa taarifa ni kwamba ana matatizo ya kifamilia, hivyo pia amewekwa kando au ndio maana haonekani ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Hao ni wachezaji 8 tofauti kwenye kikosi cha Yanga na sababu tofauti tofauti ambazo zimeweza kuweza kutajwa za wao kuweza kukosekana au za wao kujumuishwa kwenye kikosi cha timu hiyo, ikiwemo kwenye mchezo uliopita dhidi yao na Mwadui. Kwa hiyo tuendelea kufuatilia kwamba kitu gani ambacho kitafanyika, maamuzi yapi ambayo watayafanya. Mbeho Ndaki, big up kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Anasema Ibrahim Ajibu na mkosi. Haya bwana, mambo ya Ibrahim Ajib, na anasema atafute tu sehemu nyingine au timu nyingine. Haya, James Temes James anasema binafsi nafikiri mshindi wa kwanza apate milioni 500, wa pili 350, alafu wa tatu milioni 250. Hapo ingekuwa vizuri sana. Nafikiri ametoa maoni kuhusiana na ule udhamini ambao ule makubaliano ambayo waliingia Azam Media pamoja na ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na mdhamini anabaki kuwa mkuu ni Vodacom kama ilivyo kawaida, alafu wadhamini wengine wanaendelea na kazi zao. Kwa kusubscribe, taarifa mbalimbali zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo.